Kuna hii kasumba imetokea, story imetokea baada ya msafara kwenda Nigeria.
Ndio. Ndio.
Kuonekana kumbe Diamond na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu waliobebwa free.
Free boat eh?
Free boti, lakini yeye ndo amekuwa ile.
Kitonga.
Si unajua sisi Waswahili tukisafirishwa tunapiga picha za mwaka mzima
Sahihi.
Kabisa.
Sahihi.
kwamba hatuna matarajio tena ya kupanda private ama kupanda ndege.
Utaipata wapi?
Hii imekaaje wewe?
2020 mimi hapa ananiambia sasa hivi nataka nipige show dola 100,000.
Kutoka shilingi ngapi?
Unajua mimi ndo mwenye bahati, unajua mimi vitu vingi sana wanaongea naye sana, ila mimi sio mlopokaji kama watu wengine. Kwa kuna wakati inabidi wafahamishe Watanzania waweze kuona kwamba haya mambo sio kama mtu anakurupuka tu, haya mambo kuna mkakati.
Hayaanguki kama embe mtini.
Kabisa.
Mimi sasa hivi sipigi show.
Dola 100,000 nikawa na
Alikuwa kipindi anachukua dola 50,000, alikuwa anachukua, unajua 30, unajua anachukua 50, 60 anachukua. Akasema kwanza sasa hivi napiga show kuanzia dola 100,000.
ambao ni kama milioni 200 hivi na
Kama shilingi ngapi? Kama 200 nje ya nchi.
Tena hapo ina package ndani yake ya dola 100,000. Package private jet. Yaani uningoi hapa na ndege za Kajamba, sorry, za pata sote.
Okay.
Pata sote.
Yaani hapa unachukua hapa private jet.
Patae patae.
Fuatilia vizuri toka 2020 huko nyuma. Kweli kuna kipindi Diamond kama unakumbuka vizuri show kama zilipungua za nje.
Yeah, of course.
Kwa sababu ya msimamo huo. Wakawa wanatetemeka management, jamani tutakosa hela. Akaja mtu kweli ana dola 70,000 tu ambaye ukijenga msimamo lazima msimamo wako usimamie.
Mwamba anakataa.
Kama alivyosema kipindi kile na pia show milioni 10 wakamcheka Tanzania wote.
Milioni 10, ehe.
Wote walimcheka yeye.
Alafu baadaye
Alibaki peke yake.
Yeah.
Baadaye leo hii ndio wote nao wanapita humo humo.
Wameingia kwenye msimamo.
Milioni 10, milioni 20.
Hivi basi kweli innamal a'malu binniyati Juma. Mungu anasema, Mtume anasema maneno hayo. Hii ndio hadithi ya kwanza kushuka. Ukiwa na nia basi Mungu atakupa kwenye
Unajinenea.
Mungu anakupa.
kile ambacho Basi kweli baada ya hapo mpaka sasa hivi unavyoona mpatie Diamond Platnumz hajawahi kusafiri na pata labda ndege hiyo ya mbali sana, labda safari hiyo ya mbali.
Bila private jet.
Lakini hizi si Ghana wapi kote private jet anakwenda kwa sababu ile ipo kwenye package yake.
Ndio.
Sasa hii ya juzi iliyotokea ni harusi kweli ya Jux mwanae, lakini yeye kama nilivyokuambia aendi napata sote.
Kwa Jux huko? Ndio.
Yeye anakwenda anataka kuondoka ukubwa wake.
Aonyeshe ukubwa wake.
Imetokea bwana, ndege imepatikana lakini inatakiwa iongezwe dola 10,000. Nifahamu vizuri, bwana harusi anakwambia ndege imepatikana, ila inatakiwa uongeze bei gani dola?
Yaani bwana harusi ndo alimfuata
10,000.
Kwa sababu si ndo mwenye
Diamond Jux huyo.
Ndio mwenye shughuli.
shughuli.
Ndio.
Diamond akatoa dola 10,000 hiyo ndogo. Ni watu leo naomba milioni 3 tu, wanataka kuambia
Nyingi nyingi.
Dola 10,000 wewe ndogo.
watu maneno mazito.
Milioni 3 wewe, milioni 3 nyingi sana. 100,000 tu ya dabu, kadi dabu
Hiyo ndogo.
Utoi.
sitoi.
Hiyo sio ndogo.
Akatoa dola 10,000. Lakini sasa kwenda uwanjani Diamond na magari hajaanzia kwenye shughuli ya Jux.
Kawaida yake.
Diamond nimekwambia toka mwaka huu umeingia mwaka jana 2024.
24.
Kafululiza kweli yani.
Maka achana na kupanda ndege hizi. Mwaka jana ni kawaida yake anaingia na magari pale.
Na maescort.
Sababu nzuri anaingia, hadi ni kawaida yake. Kwa hiyo yeye hii ni protocol, yani ni mfumo wake ambao amejiwekea, ni mkakati wake kwa mimi sasa hivi nitakuwa nasafiri hivi.
Hivi ndo system yangu ya kufanya.
Sasa ulivyo mkakati, uwe umekodi, uwe hujakodi, iwe chako, isiwe chako, si ndio
Inatakiwa kuwa hivyo tu.
Ndio mkakati ulivyo.
mkakati? Amekwenda kwenye shughuli ya nani ya CCM Dodoma.
Dodoma.
Unaona wasanii wote walivyokwenda Kapata sote, si ndio?
Ndio. Niliona pata sote wengine mpango
Lakini yeye akaendaje? Mpango mkakati.
Mpango mkakati.
mkakati, msimamo.
Ndio jamani, watakiwa wafahamu na hii nasanua kwanza wasanii mpaka wa mashabiki wake. Sasa hivi Diamond kashama huko, Diamond sasa hivi haemki tena.
Kavuka.
Hana miemko.
Ana miemko.
Diamond yupo kwenye mikakati, yani akurupuki.